Ehe.
Basi ndio hivyo. Lile jibaba hapa kwangu alipindui. Limenionga gari mwali, natembelea. Tizama mama, sitembei tena kwa miguu. Umaskini bye bye.
Uchawi upo na naamini uchawi upo.
Wewe kakwambia nani uchawi? Mambo ya Mwamposa mwali, wewe kama unakalia uchawi shauri yako.
Kwa hicho kiuno ndio kimesababisha umeongwa mpaka gari.
Tena hapa ninavyoongea na wewe, ili gari unavyoliona hali na kibali hata kimoja. Natembea tu nikikamatwa mwenzio so.
Kwa hiyo na maana hata TRA halijulikani.
Wewe acha. Tutawasiliana bwana, sasa nisije nikakamatwa bure. Poa basi nawe karegeze.
Samahani kidogo. Mambo vipi?
Safi sasa hivi.
Salama kwema. Samahani.
Yeah.
Yule uliokuwa naye ni nani yako?
Yule rafiki yangu.
Rafiki yako?
Yeah.
Wow, ni mzuri.
Asante kwa niaba yake.
Nimetokea kumpenda.
Utamweza lakini? Maana hapo alipo aliniita hapa nije anionyeshe ameongwa gari lile, ana bwana yake ana hela hatari.
Hivi dadangu, ukiniangalia mimi unanionaje? Kweli nitashindwa kumiliki mtoto yule? Afu kigari chenyewe kia IST vile vilojaa mjini hapa anaongwa ongwa tu. Mimi namletea Prado, nampa Prado mtoto new model kabisa inayoendana na yeye.
Acha masiara bwana.
Sikiliza nikwambie, hebu weka namba yake kwanza hapa. Afu bwana naye shemeji bwana.
Shoga yangu unaona, he. Namba yake hii hapa. Anaitwa Queen Suzy.
Okay, Suzy eh?
Queen Suzy.
Queen Suzy.
Yeah.
Suzy.
Yeah, si unamuona the way alivyo wewe mwenyewe.
Ya, nakubali. Basi sawa, mimi nitamtafuta, usiwe na shaka.
Ah, poa basi.
Asante.
Baadaye.
Haya.
Shoga yangu na ubuyu.
Ubuyu nipe ni mumunye shoga yangu.
Pale unaondoka na shangaa shangaa, si uliniacha pale?
Ehe.
Kidogo kuna Mwarabu alikuwepo pale pembeni, akaniita. Si nikajua danga mwali.
Basi wewe mambo yako.
Ananiambia yule nani wako? Nikamwambia shoga yangu. Ah, shoga yako mzuri nimempenda.
Ana hela.
Nikamwambia utamwezea wapi? Utamwezea wapi pale alipo ametoka kuhongwa ile gari. Utamuweza? Akaniambia unanijua mimi nani? Nikamwambia hata sikujui. Basi mimi sio gari la kuhongwa mtoto mzuri kama yule. Mimi nitamuonga Prado. Nipatie namba yake nimtafute mtoto nishampenda. Mwali nikatoa namba.
Nakwambia hapo hapo. Kama anaonga Prado mwenzangu. Hebu mseti bwana. Huyu anafaa, hilo ndo danga la kusema.
Mbona nyote imeng'aa?
Shoga yangu kama akinionga Prado na kuachia IST utatembelea wewe. Mimi na wewe tena shoga yangu. Tumeteseka miaka yote, tumepita pita mishida yote hiyo. Naachaje kukupa kwa mfano? Hey, seti mpe namba mama.
Nishampatia namba yako. Kwa hiyo anasema atakutafuta kapagawa hatari.
Yaani umenikosha.
Ndio hivyo.
Poa, akinipigia mimi nitakwambia.
Haya poa.
Ah, mimi ndo nishafika. Poa.
Dude, yaani ndugu yangu unanichomolea beti hadi mimi? Mchongo ulionipa sio ule kabisa. So umeniletea maskari ndugu yangu. Nimekimbia kweli, nimewaacha pale. Bado nusu wanikamate. Sema tuachane na hayo. Na mchongo mpya mimi. Kuna demu ana gari yake mpya. Sema haina vibali, haijapitia TRA hata kitu kimoja yani. Document hamna kabisa yani za TRA. Ndio mimi nataka kwenda ukaichukue wewe.
Hello. Yes, nani mwenzangu?
Mwarabu hapa.
Oh, wow, Mwarabu. Rafiki yangu aliniambia kuhusu wewe. Niambie.
Ah, nakupigia sana simu upokei bwana.
Oh, sorry. Yaani nilikuwa saluni hapa nataka kubadilisha nywele, yani sorry, simu yangu iliacha kwenye gari.
Nataka kuonana na wewe.
Nataka kuelekea nyumbani kwani your appointment sijui kama nitaweza. Yeah. Okay. Kwani uko upande zipi yani?
Mimi nipo Itumbi hapa.
Yeah, ngoja basi nije mara moja hapo. Ndio nawasha gari hapo. Ngoja nije mara moja tuonane.
Okay, sawa, sawa.
Habari yako?
Salama, habari?
Safi. Samani, wewe ndo mwenye gari?
Yeah, ni gari yangu.
Okay. Mimi ni afisa kutoka TRA. Na wasiwasi na hii gari imeingia nchini bila vibali. Nilikuwa naomba kadi ya hii gari.
Kadi sina, sijatembea nayo kaka.
Dada, usitaki uniletee masiala. Naomba kadi ya hii gari.
Hii gari nimepewa na mume wangu kutembelea. Kwa hiyo mimi sina kadi, kadi anayo mume wangu.
Sasa kama anao mume wako mimi nafanya nini? Mimi ninachohitaji ni kadi. Wewe unaniambia habari za kadi sio anazo mume wako. Kwa hiyo mimi nifanye nini?
Kaka basi subiri nimpigie simu. Ngoja nimpigie simu mume wangu samahani.
Vipi?
Apokee simu.
Kwa hiyo mimi nifanye nini?
Kaka subiri, mimi nadhani anaweza kuwa ofisini ndio maana tatizo apokee, yule ana mambo mengi.
Kwa hiyo nifanye nini? Nikuweke ndani, si ndio?
Hapana, si mpaka mwenyewe apokee simu. Mimi nitakupaje gari au nikupe ufunguo mimi sikujui kaka. Ndio afisa nini sijui TRA. Nitafanyaje mimi sasa? Please subiri kidogo.
Suzi. Mambo.
Nampigia Koko simu apokee. Hapa nilipo nimepata matatizo. Yaani sijui hata nafanyaje. Nimekamatwa hapa na watu wa TRA.
Watu wa TRA wanasemaje na wanataka nini?
Niwapatie kadi na kadi sina, sijui nafanyaje mpaka hapa nimechanganyikiwa.
Eh?
Na yeye apokee simu. Hebu nisaidie shemeji yangu.
Na Koko apokee simu? Yaani sio huenda labda mazingira labda ya mruhusu. Haina shida, wewe kuwa tu mpole wala haina shida. Mimi ngoja ni mwai Koko nikamueleze ili tujue tunafanyaje.
Fanya hivyo basi, hebu mtafute haraka.
Nipatie funguo.
Sasa kaka nitakupaje funguo hivi kienyeji namna hii?
Unijui wakati nimekuonyesha kitambulisho?
Najua ndio, sijakataa.
Usinipotezee muda.
Kaka mbona
Sasa nakwambia hii gari ina matatizo. Nimekuomba kadi haina. Nipatie ufunguo nikae nao mpaka huyo mtu atakapokuletea hizo kadi.
lakini unitendee haki kaka. Hii gari sio yangu, mimi nitafanyaje?
Wewe si wewe anakuletea kadi.
Koko. Mbona Suzi anakupigia simu pokei?
Nilikuwa siwezi kupokea, nilikuwa na mama watoto. Tunamjua yule alivyomtata.
Sikiliza, Suzi ana matatizo. Amekamatwa na ile gari na watu wa TRA.
Suzi nimemwambia punguza kuzurura. Nimemwambia punguza kutembea.
Issue sio kutembea sana. Kwa serikali ya sasa hivi unajua kwamba TRA wako kila eneo. Na ile gari kumbuka kwamba haina document, ndio Suzi wamemkamata. Kwa hiyo wamemshikilia mpaka sasa hivi.
Sasa tunapoteza hela hapo.
Koko, issue sio hela. Issue sio hela. Tuangalie jinsi gani kwamba tunaweza kumnasua Suzi. Kwa sababu wakiendelea kumkamata watu wa TRA, wakiendelea kumshikilia, watambana, siku ya siku utatajwa. Ndio shida atakapoanzia.
Sasa tunamtoa Suzi vipi pale? Mimi siwezi nikampigia simu Suzi. Nikimpigia tu sasa hivi akiona namba yangu, atawapa wale jamaa simu. Ataambia huyu hapa mwenye gari ongea naye. Naomba wewe mpigie simu.
Sikiliza Koko.
Wala sijue niko na yeye hapo.
Sikiliza, nilikuwa nawaza tusiwaze sana swala la thamani ya gari. Tuangalie ni jinsi gani kuweza kumnasua Suzi, tuhakikishe kwamba Suzi anaachana nao, then tutajua mambo mengine. Akiwa salama Suzi,
Nakuomba ndugu yangu, nakuomba mpigie simu, mpigie simu, mpigie simu.
kwa sababu akiwa salama Suzi, issue ya gari tunajua kwamba jinsi gani kuweza kuifuatilia. Cha msingi hapo tuhakikishe kwamba Suzi anakuwa salama.
Eshem.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Hakikisha ufanye vyovyote unavyojua watoroke. Kwa sababu ukiendelea kuwepo hapo, siku ya siku watakubana, watakulazimisha umtaje Koko. Matatizo yatakuwa makubwa zaidi. Ndio wewe. Cha msingi kwamba hakikisha unatoroka. Kwa sababu akili yao yote iko kwenye gari. Ah, basi poa. Fanya vyovyote ufanyavyo. Ah, basi poa.
Okay. Okay, sawa. Sasa sikia nikwambie kitu. Amesema hivi yuko hapa nje anakuja. Yaani kapotea njia. Kwa hiyo naenda kumwelekeza mara moja, anakuja sasa hivi. Sawa? Nisubiri kidogo tu.
Njoo uiangalie gari uone. Mimi nimekuletea chombo kikubwa kizuri, IST mpya. Wewe usio na wasiwasi, wewe njoo uangalie kwanza. Umeona chombo hiki?
Ah, bana mimi kama nilivyokuambia, mimi hizi gari sinunui siku hizi. Hizi gari zinaniletea pila. Umeona kama hii hapa imepaki, hizo zingine zimepaki. Yaani hizi gari zinaleta matatizo sana ndugu yangu.
No, Kimu, hii gari ujue nimeingiza vizuri. Hii gari nimepitishia Tunduma, ujue inatoka South Africa. Nimeruka boda boda zote nimeingiza hapa, gari haina shida.
Sawa, ni sawa wala sijabisha, lakini wewe mwenyewe unajua kama hii haina vibali. Zinaleta, yani hizi zimeshaniletea pila sana hapa. Yani hizi saa hizi sichukui, yani sijui nikwambieje ndugu yangu, sichukui kabisa saa hizi. Yani saa hizi gari sichukui hata kidogo. Kwa sababu zinaleta matatizo. Shaniletea matatizo.
Wewe nimewahi kufanya biashara gani na wewe nikakuletea pila?
Yaani hapa sijui labda kuna mshikaji wangu nimpigie, labda yeye ndo anaweza akachukua, lakini kwa mimi kusema nichukue hii gari hapana. Labda yani ngojea nijaribishe mshikaji wangu mmoja.
Uhakika wewe jamaa?
Yuko makini sana, yuko makini sana.
Hey, Kim.
Hey, Makala vipi?
Niambie mzee.
Kuna gari hapa imekuja bana, IST moja hivi nzuri sana.
Kwa hiyo iko wapi sasa ili niweze kuja kuiona?
Gari iko hapa. Yaani sio kwamba eti sijui naisubiria ili ije, hapana. Yaani gari iko hapa. Ninavyoongea ni saizi naishika, gari iko hapa. Kwa hiyo wewe kama unaweza chapu tu unaweza ukaja ukaicheki nini.
Ah, hapo garage kwako.
Yeah.
Ah, basi poa, nakuja, haina shida. Haina shida.
Haya, poa. Poa.
Vipi, anasemaje?
Jamaa anakuja.
Anakuja?
Koko. Ah, niko poa. Sasa tumepata gari mzee. IST kama vile ambavyo tulikuwa tunahitaji. Anayo mshikaji wangu mmoja hivi. Wanasema kwamba iko kwenye nani, kwenye garage yake, kwa hiyo tunaweza kwenda kuiona pale. Ah, kwa niende mimi? Basi poa, haina shida. Kwa sababu niko ofisini hapo, ngoja nitoke mara moja then niende nikanani, itakavyokuwa nitakujulisha. Nikikuta poa nitakujulisha kwamba kama iko poa au vipi. Ah, basi poa, haina shida. Poa. Ah.
Gari ndio hii. Chombo kiko vizuri kabisa. Yaani mpya kabisa. Yaani unaweza kaikagua. Okay, anaweza kacheki hata ndani ilivyo na nini.
Kadi yake na dokumenti zingine ziko sawa?
Kadi nimekwambia haina kwa sababu hii gari, sikiliza. Hii gari imeitwa South Africa. Imeivusha boda la Tunduma, imekuja kaingia Mbeya, nikaileta taratibu. Haina tatizo. Hata hii namba niloweka. Mimi nimetembelea muda mrefu sana baba. Nimekaa nao zaidi ya miezi 6.
Unauzaje?
Hii mzee nipe 8 tu.
Sasa milioni 8 gari haina dokumenti, haina kadi, haina nini. Na unasema hata hiyo plate number ya kutembelea tu mjini inakuwaje sasa?
Kaka, chombo chenyewe umekiona bado kiko ma. Okay, wewe utanipa ngapi tajiri yangu?
Anyway, hata hivyo sio kwamba mimi ndio nilikuwa nahitaji, kwa sababu mimi ninayo gari yangu nyingine. Ila kuna bosi wangu ndo anahitaji, nataka kumnunulia demu wake. Yeah, kwa ngoja nimpe taarifa then.
Basi haina shida. Eh bana, ngoja nimpeleke kwa tajiri.
Hapana, kwa sababu unajua mimi nimetoka tu ofisi mara moja. Nataka nirudi nyumbani kidogo nikajiweke sawa, then kila kitu kitaenda sawa, haina shida. Wewe nisubiri tu hapa hapa, haina shida.
Okay, uhakika?
Uhakika, uhakika, uhakika.
Ndugu yangu hana shida.
Haya, poa.
Uhakika.
Eh?
Uhakika hana shida. Haya ndugu yangu.
Uko vizuri huyo?
Iko vizuri. Ndio maana nikakuitia.
Kalokolo umefika?
Ah, nimefika bosi. Habari yako?
Salama. Kalokolo, alafu ona mchezo, nikikupa kazi unafanya nusu nusu, unaondoka unachukua hela, tutagombana.
Leo bosi niko vizuri. Yaani nikikwambia kwamba nitapapiga pasi yani kila kitu kitakwenda vizuri. Yaani usijali.
Sasa kuna miti mikavu pale nyuma. Na ile miti ambayo unaona ndio imechomoza chomoza, naomba ukatekate, alafu kuwe kusafi sana. Kule nyuma kuwe kusafi.
Kama nilijua ndio maana nikabeba panga.
Alafu tabia yako, kuna siku ulikuja ukafanya kazi hapa nikakuta sendo zangu zimepotea. Usianze kuleta mambo ya wizi hapa.
Yanarekebika.
Nenda kafanya usafi kule, kuwe kweupe, kuwe kweupe.
Usijali. Dakika 2.
Haya, haraka basi.
Hata yale maua ni kile.
Mimi nakwambia kuwe kusafi.
Haina neno.
Koko.
Mbona mapema sana ndugu yangu?
Uko poa? Bwana sikiliza, wewe amini. Ile gari nimeikagua ndio yenyewe ambayo ulimnunulia Suzi.
Hii ya TRA wamekamata jana.
Unafikiri ni TRA? Kumbe wale wajinga sio TRA wala sio ni kumbe ni wapigaji kama wapigaji wengine. Wataka kutupiga hata sisi wakati ndio michezo yetu.
Unaweza ukasema wapigaji alafu tukakuta ni TRA wa ukweli, tukapata matatizo hapa.
Hamna! Kwani sikiliza, nimeikagua ndio yenyewe ile ile.
Jamaa wenyewe umekutana nao.
Na nimeikagua ile gari kwamba ni yenyewe akiwa hakunijua.
Kama ni usanii anakuletea, ngoja mimi nikuonyeshe sasa. Fanya hivi, sikia ndugu yangu. Nenda kakae nao, ongea nao, mwambie tajiri yuko tayari kutoa hela, walete hapa nyumbani vizuri tu. Mimi natoka naenda nachukua polisi, tunawakamatia hapa hapa ndani.
Koko, haina haja ya polisi kwa sababu gani? Italeta shida wale washikaji mimi nafahamiana nao, washafanya nao kazi mbalimbali pia.
Sasa ndugu yangu, kwa nini wao wamefanya mimi na tugombane kitu kidogo, alafu wanachukua hela kwa watu wengine na gari ya kwetu, alafu watu wenyewe nawafahamu, wewe walete.
Sikiliza. Haina shida. Haina shida, ngoja niwapigie.
Sasa kwa nini tugombane mimi na wewe?
Haina shida, ngoja niwapigie. Niambie. Mambo vipi? Poa, wapi hiyo? Sasa hebu ilete hiyo gari kwa sababu tajiri yuko tayari na ana keshi yake hapa anahitaji ili mmalizane. Yupo niko naye. Wewe lete, tunamaliza kila kitu hapa ili mradi kila mtu afe na chake bwana. Poa poa, yani wewe njoo kama upepo, dakika 0 uwepo hapa. Anakusubiri. Haya, poa poa. Anakuja bwana. Haina shida, haina shida.
Karibu basi ndugu yangu.
Unaja pia kuna mimi nilikuwa kama nikisema lazima nikampe taarifa kwa kweli kwamba tujue tunatupa kazi. Ni wapigaji wa chomo letu beti boss.
Haya, poa poa poa.
Haina shida, poa.
Haya. Wewe sio napita pita, unaona sasa?
Tunaenda. Tunaenda. Sijui kama unaona, sijui kama unaona.
Leo lazima nikusimamie hapa sababu utanimalizia sendo zangu zote.
Ah, sijui kama unatazama, sijui.
Kalokola, fanya haraka ndugu yangu, unajua sina muda wa kukaa hapa na kusubiria.
Yes boss. Haina neno. Haina neno. Kazi inaenda.
Ah, kiongozi. Habari saizi?
Salama.
Ndio.
Mbona umepita tu hata bila hodi?
Nimeona kuna mkokoteni ndani ndio maana nikaja nikapaki gari hapo nje. Kwa hiyo mimi ndio yule jamaa ambaye nauza IST.
Ameniambia bwana kuwa ameikagua gari ni nzuri, Na mimi nikamwambia bila wasiwasi, kama gari ni nzuri mimi nakuamini, huwa unaniletea magari mazuri. Nikamwambia awapigieni simu mje na gari kama ni nzuri lakini.
Kiongozi, gari ni nzuri. Hizi gari sisi tunazitoa South Africa. Mimi hujua huwa nafanya biashara hizi za mazabe, yani naipitishia mpakani Tunduma ile na pale watu wa TRA washikaji zangu. Hizi tunazipitisha tu. Alafu sio moja. Hii gari karibuni ya 8 sio hii.
Basi kama nyinyi mnajua mambo yenu ya mjini, mnaongeongea na wale watu, kama gari iko sawa haina tatizo. Karibu ndani. Unipe kama dakika 5 tu nakupa, naenda kuchukua hela nakupatia.
Kwani mzigo haumo ndani? Mbona makala kaniambia mzigo upo.
Hela zipo. Dakika 5 tu, unaona gorofa ile hapo? Kwa mbele hapo kuna benki. Yaani dakika 5 tu kabla hujamaliza hata glasi ya juice nimeshakupa hela. Wala sio na wasiwasi ndugu yangu. Karibu, karibu, karibu.
Usicheleweshe sana lakini.
Hapana, hapana.
Haina neno. Maana unajua hizi gari sisi.
Afande, gari yenyewe ndio hii hapa.
Ndio hii hapa eh?
Na jamaa yupo ndani hapo.
Aha, na humu ndo ndani kwenyewe. Sasa sisi tunahitaji kuingia humu ndani.
Ndio.
Humu ndani unaishi na nani mwingine tukiachana na wewe?
Ndani nipo mimi tu na binti wangu, alafu kuna jamaa mwingine anakuja tu kuzoa takataka ndio yuko.
Sisi hatuhitaji mtu mwingine awepo humu ndani zaidi ya wewe.
Ndio.
Sasa sisi tutakachofanya, huyu mbeba taka sisi tutamtoa.
Sawa.
Tunachohitaji sisi kufanya ambush humu ndani.
Binti. Babako mbona kachelewa sana? Ananichelewesha, mimi nataka kuondoka.
Yuko hapo nje, yuko na maaskari, sijui ana tatizo gani.
Unasema?
Maaskari.
Tunahitaji kufanya kazi.
Sawa sawa.
Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Afande Gondwe, Malwa, naomba tutakaye mkuta humu ndani tutoe kipigo cha mbwa koko. Sawa? Hello, kijana.
Yes. Yes.
Hebu naomba toa mkokoteni, weka nje pale.
Ah, sijamaliza, kuna matawi fulani.
We. Toa
Boss unasemaje?
Msaidie huyo.
Jamani, na bado nadai, bado nadai.